Na safari ameshinda Pape Ousmane Sakho ambaye ameshinda tuzo ya Emirate Aluminium ACP kwa mwezi Januari, akiwazidi wachezaji wengine ambao walikuwa wanashiriki nao katika kuania tuzo hiyo. Kwa hiyo ni hilo, lakini pia tuna bidhaa mpya ambazo kama Emirate tumezizindua mwezi huu Januari, ikiwemo kioo. Tunacho kioo sasa hivi ambapo tulikuwa hatuna, lakini pia tuna lati, lakini pia tuna chuma mpya inaitwa ARC na yenyewe tunayo. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wateja wetu wajenzi wanaweza wakaja kwa wakati wowote kuulizia kioo na hizo bidhaa zingine ambazo nimezitaja. Lakini hapa pembeni yangu naye Pape Ousmane Sakho ambaye ndo mshindi wetu wa mwezi Januari, na hapa namkabidhi tuzo yake.
Kabla ya kumkabidhi, mchakato ulikuwaje?
Naam.
Maana wachezaji wengi wa Simba ni wazuri.
Mchakato ulikuwa ni mgumu kwa Sakho pamoja na beki yule Inonga. Hawa wawili walishindana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama unakumbuka kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, Sakho alikuwa na kiwango bora na alikuwa mchezaji bora wa mashindano.
Mashindano ya.
Lakini mchezaji bora wa mechi ya fainali alikuwa ni Inonga.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kulikuwa kuna msigano kwa mashabiki kujua nani atakaye kuwa mshindi kwa mwezi Januari. Lakini naweza kusema kwamba juhudi binafsi za kina Sakho kuomba kura, ikiwemo hata kuomba kwao manyumbani nchini kwao kwa Senegal, watu wampiga kura na tumeona kabisa kwamba Sakho amedeserve kushinda tuzo mwezi Januari.
Kwa wao wenyewe binafsi. Okay.
Hata mwaka jana nafikiri watu waliona kwamba kulikuwa kwenye michuano ya klabu bingwa. Kulikuwa kuna surprise kutoka kwa boss ambazo ilikuwemo tuzo ya mchezaji bora wa mechi ya robo finali. Lakini kwa sababu hatujafika kwenye robo finali, nafikiri nachelea kidogo kumzungumzia kwamba kunaweza kuwa kuna surprise. Lakini chochote ambacho Simba watakifanya na wakifanya vizuri, hii inaweza kumsukuma mtu yote kutoka Emirate akaja akatangaza hapa tuzo yake kwamba man of the match aje ofisini achukue tuzo.
Kwenye michuano yao.
Kwa hiyo wategemee kitu kama hicho.
Kwa maana ya kwamba kwenye mchezo mmoja tu wa Jumapili,
Naweza kusema inaweza ikatokea.
ili kuleta chachu kwa wachezaji na hasa katika michuano ya kimataifa.
Boko ana kumbukumbu nzuri, mwaka jana alichukua kiasi cha milioni 2.5 hapa.
Wow.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba hicho kitu kipo na kinaweza kikatokea muda wowote. Kwa hiyo wao wawafurahishe Watanzania, ili Watanzania wakiwa na furaha watanunua bidhaa za Emirate, na sisi tutakapoona mzigo wetu unaingia, na sisi tutawafurahisha wachezaji wa Simba.
I'm happy. I'm happy to win this trophy, and we as players, we are happy. We thank the sponsor, Emirate Aluminium, and you motivate us. We promise to continue doing better.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa. Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.